Ambaye watafuta kiti cha ugavana kule Mombasa, tunamwombea Mwenyezi Mungu aliye juu 2027 aweze kuchukua kiti cha ugavana. Nikirudi katika hii siasa ya Kenya kwamba ni nani ambaye atachukua, ambaye atashinda William Samoei Ruto. Kuna kitu moja nimegundua katika hii uwanja. Kuna wale vijana wengi wa handout. Kuna wale vijana ambao wamezoea maandamano, wakiona Raila Odinga ameshikana na serikali wanashindwa wataenda katika maeneo gani haya? Mimi nataka niwaambie wenzangu, hawa vijana ambao wanazungumza hapa ni wale vijana ambao wana roho chafu na hawana maono. Ni wale vijana ambao hata ukiwaambia kwamba nimekwama, hebu nisaidie, hawana lolote. Ni wale vijana wa kuzungumza, wa kufurahisha watu, lakini hawana maono ya kuendesha nchi. Nchi ni kubwa kuliko mtu yeyote. Mimi nataka niwaambie, wewe unazungumza, unaongea kuhusu Raila. Wewe unajua Raila, unamjua kiasi gani? Huwezi ongea kuhusu Raila, Raila yale ambayo amefanya nchini Kenya. Hata hao viongozi barani Afrika, viongozi wote wanamheshimu. Wewe waja hapa, hauna maono hata nyumbani kwenu. Ulitoka miaka 10 zilizopita, hujafikiria kwenda nyumbani. Mimi nakwambia hivi, fanya maendeleo na ufanye mengi katika maisha mwako. Angalia mahali unavyoendelea, mahali unavyoelekea, na uweze kulisha familia. Hii mambo ya kutukana rais, mimi nakwambia hivi, Rais William Samoei Ruto, utazungumza maneno yote unayotarajia ama yale ambayo utazungumzia, lakini mimi nakwambia rais ambaye tutakuwa naye ama ambaye atakayechaguliwa kama 2027 ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe zungumza, lakini ile kitu ambayo ningependa niseme na kuombea maisha marefu 2027 uweze kuonekana, uone vile William Samoei Ruto atakayechukua uongozi tena. Asante sana.
So next.